Wasia wangu kwenu, pamoja na kwamba nimesema mshirikiane, muwekeze, fanye mabadiliko, mwende vizuri, lakini tufanye baada ya kufanya utafiti wa kutosha. Tufanye utafiti wa kutosha, halafu tuamue kuwekeza. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna mashirika kwa utashi tu wa kisiasa pengine wameingiza fedha pahali ambazo hizo fedha hazirudi. Hazirudi. Na sina kigugumizi kusema, nalisema ili mara ya pili, sijui mara ya tatu. Mfano wangu mkubwa ni kama Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ilivyofunguliwa ilikuwa kila mtu Ubungo Plaza, Ubungo Plaza. Mikutano yote tunaswagwa humo, tunawekwa na nini. Sasa hivi nani anatumia Ubungo Plaza? Benjamin Mkapa Tower. Hebu msajili wa hazina wafanyie tu wao masio, wakaingie kwenye lile jumba, waone linavyotumiwa lile jumba. Hata pale lilipokuwa jipya, lile jumba halikuwa hikujaa. Maduka mawili matatu ya nguo, sijui saluni, sijui bakery, sijui kitu gani, halikuwa hikujaa. Kwa hiyo nendeni katizameni. Sasa uwekezaji kama ule, au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi 1, limradi likubwa hilo, na Muza Mchomba hukuwa na feasibility study, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa, unajua, lakini ndio ile wakati ule. Na pesa wakati ule kama kitu hakikupi faida, unawekeza tu kwa sababu wakati ule haiwezekani. Nikaambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia wekeza pale, ukiona pana hasara, naambia mheshimiwa pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector, mtu wa private sector akiweka shilingi yake, ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi moja itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment, zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone fedha ya wananchi iliko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini isiishie hapo kwamba ndo yale yapo tu hairudishi, yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao.